Watu wenye ulemavu 130 kutoka asasi mbalimbali nchini wametoa siku 7 kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuhakikisha inakamilisha taratibu zote zitakazowawezesha kushiriki kamilifu bila kikwazo kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Kwa umoja wao, wameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa agizo kwa vyama vya siasa kuhakikisha wanawaandaa wakalimani wa alama kwa walemavu wasioona na wasiosikia kushirikishwa kikamilifu kwenye kampeni na kujua sera za wagombea wa vyama vya siasa hapa nchini. Taarifa ya Seda Elias inasomwa hapa studio.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la nne la watu wenye ulemavu, wamesema kimsingi wana haki zao kama binadamu za kushirikishwa katika uchaguzi na kutoshirikishwa huko ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Walemavu hao kutoka makundi mbalimbali ya watu wenye ulemavu wakapaza sauti zao kwa kile wanachokitazama kuhusu mwenendo mzima wa kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Wekeni, waambieni wagombea wafuatane na wakalimani kwenye hotuba zao, na kwa kweli ndi jambo pekee linaloweza kuwapa haki vizuri. Vinginevyo, kama tume haitaki kusikiliza jambo hili, itakuwa tume ya uchaguzi haki za binadamu. Kwa hiyo pengine tunaweza kuishtaki tume.
Sasa hii waraka wetu unatakiwa uzingatiwe, hususani kwa mfano wanapopiga kampeni. Kuna wenzetu viziwi wangependa kusikia wanajinadi ili washashike wachague. Kampeni zinazorushwa hasa kwenye televisheni zetu zilizopo hapa nchini.
Tumeona kwamba walemavu kuna hali ya kusahauliwa, japo ni kundi dogo dogo, na serikali inaona kwamba kundi hili ni dogo, hata wasipopiga kura haisumbui, lakini tuna haki kidemokrasia ya kupiga kura kama wananchi.
Ama kwa upande wake, mmoja wa wawezeshaji wa kongamano hilo Fredrick Musigala akazungumzia kuhusu tathmini ya ushiriki wa walemavu kwenye uchaguzi uliopita na ujao.
Viziwi wengi hawakuweza kupata taarifa kuhusu uchaguzi kwa sababu ya kukosekana kwa lugha ya alama. Lakini pia tuliona vile vile kulikuwa na changamoto ya elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura, kwamba watu wengi wenye ulemavu waliweza kupata elimu ya kutosha kuhusu elimu ya mpiga kura. Na vile vile kulikuwa na changamoto ya watu wenye ulemavu kushiriki katika kampeni kwa sababu ya umbali. Lakini pia swala zima la usalama kwenye kampeni, tunaona kwamba watu wanafika mahali wanapigana au kunakuwa na ugomvi na watu wenye ulemavu wanakuwa katika mazingira hatarishi zaidi. Lakini pia kutokuwa na usafiri ambao ni wa uhakika.
Kaganzi Rutachoma ni mtetezi wa watu wenye ulemavu, anatazama tafsiri na hitaji la walaka wa watu wenye ulemavu kushiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Kujiandikisha na kupigia kura, unavyoweza kufikia maeneo ya kampeni, vitu kama hivyo kwa kweli bado vinatukwaza sana. Kwa hiyo tuliviongea na tume, tukaongea kwa mfano huo mfumo wa BVR ndio ulikuwa unaanza nchini mwetu, watu wenye ulemavu tunautumia vipi? Kwa mfano wenyewe si unatambua mtu kwa nani za kibiolojia. Sasa kama wanasema weka mikono na mimi sina mikono, inakuwaje?
Kongamano hilo limeshirikisha zaidi ya watu 100 wenye ulemavu kutoka mikoa mbalimbali nchini na limeandaliwa na mfumo wa asasi za kiraia kwa lengo la kuwawezesha kushiriki na kujua haki zao wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu.